Chale alihakikisha kwamba alikuwa ameufunga mkanda wake wa usalama. Safari hii Chale alikuwa ameipangia kwa miaka mingi. Alikuwa amechanika kwenye mpini kuhakikisha kwamba safari hii imetimia. Kinyume na safari aliyoifunga miaka mingi iliyopita akienda kutafuta matibabu, hii ya leo aliifunga kwenda kutafuta maarifa. Ilikuwa safari ya kwenda kuzima kiu yake katika elimu ya afya na tiba. Siku ile pale shuleni, baada ya mawasilisho yake ya makala kuhusu magonjwa ya kuambukiza, Chale aliamini kwamba kwa kweli majaliwa yalikuwa yanamwelekeza kusomea afya na tiba. Kuanzia siku hiyo ya uwasilishaji wa makala yake, alianza kutafiti zaidi kuhusu magonjwa na afya kwa jumla. Japo aliendelea kutafiti na kujifunza mengi kuhusu lugha na mawasiliano, kiini chake cha kujiboresha katika lugha na mawasiliano kilikuwa tofauti na kile cha awali cha kuwa mtangazaji. Alitaka kupata nyenzo za kuwasiliana hata katika taaluma nyingine. Alijua kwamba kutojua kujieleza ni changamoto kubwa katika taaluma yoyote ile. Basi Chale aliamua kuwa angesomea taaluma ya udaktari. Alitaka kuwa tabibu. Alitaka kuwasaidia walioandamwa na ndwele sugu. Alitaka kuisaidia jamii yake kutafiti kuhusu njia za kukabiliana na magonjwa mbalimbali ya mwili na ya kiakili. Hiyo ndiyo iliyokuwa ndoto yake. Alijua kwamba uamuzi wake ulihitaji uwajibikaji. Kwa hivyo, aliinamia cha mvunguni ili apate hitimu ambazo zingemwezesha kusomea udaktari. Nataka siku moja niketi kwenye meza moja na Daktari Maarifa, si kama mgonjwa wake bali kama mtaalamu mwenzake, Chale alizoea kujiambia. Maneno haya yalimpa msukumo. Baada ya kuyawasilisha makala shuleni na kutolewa maoni na walimu na wanafunzi wenzake, Chale aliona kwamba ingekuwa bora kama angepata maoni kutoka kwa Daktari Maarifa na Sudi. Makala haya hayawezi kukamilika bila maoni ya marafiki zangu. Watanitathmini vyema zaidi kuliko wengine, Chale alijiambia. Nilijua kwamba kijana huyu ana kipawa. Siku niliyokutana naye mara ya kwanza huko kituo cha afya cha Mwaguzi, nilihisi kwamba angekuwa daktari. Inashangaza kwamba mwana huyu ana uwezo wa kuyaandika makala mazuri kama haya, Daktari Maarifa alimwambia Sudi baada ya kuyasoma makala ya Chale. Chale alipokumbuka namna alivyomtumia Daktari Maarifa makala yake, hakuacha kumshukuru Mungu kwa kumkutanisha na mja huyu. Alimshukuru Daktari Maarifa moyoni kwa kuyachapisha makala haya kwenye jarida la kimataifa la afya na matibabu. Huu ndio uliokuwa msukumo.
Wa mwisho uliomtia Chale kwenye ulingo wa utabibu. Ulimwengu mzima ulimwonea fahari. Madaktari na wataalamu wengine katika uwanja huu walishangazwa na kijana huyu. Daktari Maarifa alizoea kusema kwamba Chale alikuwa mwalimu kabla ya kuwa mwanafunzi. Maoni ya wenzake na wakuu wake yalimfanya Chale kutia bidii zaidi kujiimarisha katika masomo ambayo yangemsaidia katika taaluma ya udaktari. Hakuyasahau mafunzo mengine ambayo yalikuwa kama kiinua mgongo au jeki kwa anayefuatilia taaluma nyingine. Mengine alijisomea yeye huku mengine akisoma kupitia mfumo wa kawaida shuleni. Kadhalika, shule ilikuwa na mpango maalum wa kuwaelekeza vijana kuhusu uteuzi wa taaluma kulingana na kiwango cha ujuzi cha mwanafunzi. Hata Chale alipoketi katika gari hilo, alijua kwamba uamuzi wake usingewezekana pasi na usaidizi wa walimu wake na wataalamu mbalimbali walioalikwa na shule. Dereva alilitia gari moto na kuanza kuyatafuna masafa kuelekea mjini Tukasake. Ni mji uliokuwa mbali na kwa kina Chale. Ilikuwa safari ya kutwa nzima kwa gari la abiria. Chale alijituliza kwenye kiti chake ili kufurahia safari. Alikuwa ameteua kiti cha dirishani kimakusudi. Kuketi kwenye dirisha kungempa fursa ya kuyaona maumbile. Kutoka pale alipokuwa ameketi aliweza kuona mtaa wa Kombo. Huu ni mtaa ambao awali ulikuwa na vibanda vya mabati vilivyosongamana na kulaliana. Wakati huo hata nafasi ya kutemea mate haikuwepo. Sasa Chale alipoyatazama mandhari ya mtaa huu, aliona mabadiliko makubwa. Vibanda hivyo vilikuwa vimebomolewa na mahali pake kujengwa nyumba nzuri za ghorofa za bei nafuu. Chale hakuacha kuishukuru serikali kwa kubuni mpango wa kuhakikishia raia wake makazi bora. Sasa gari lilipita kwenye msitu ulioanzia karibu na makutano ya barabara kuu na barabara iliyokuwa inaelekea kwenye ziwa la Maweni. Ni msitu uliojaa pomoni miti ya aina mbalimbali. Ilikuwa miti mirefu karibu kufikia mbingu. Chale aliukumbuka vyema msitu huu. Babake alikuwa amemhadithia visa vya msitu huu. Alikuwa amemsimulia jinsi wapigania uhuru walivyokuwa wakijificha kwenye msitu huu. Huko ndiko walikokuwa wakipeleka chakula. Chale pia alikuwa amesoma mengi kuhusu msitu huu na mambo mengine yaliyohusu nchi yake. Msitu huu ulisheheni aina mbalimbali za wanyama na ndege ambao hawakupatikana katika nchi nyingine yoyote. Inasikitisha kwamba watu walikuwa wameanza kuuvamia msitu huu kabla mkono mrefu wa serikali kuanza kuwatia nguvuni. Chale alijisemea. Usingizi mzito ulimwiba Chale baada ya kutia machoni mti wa mwisho Kwenye msitu huu. Aliamshwa na sauti ya utingo iliyokuwa inatangaza kwamba walikuwa wamefika kwenye kituo cha kwanza cha mji huu. Chale alitarajia kushukia kwenye kituo cha mwisho. Kulingana na ramani kwenye simu yake, kituo hicho hakikuwa mbali na walipokuwa. Alitazama saa na kuona kwamba ilikuwa saa 1:30. Usiku ulikuwa umeanza kuingia. Hii haikuwa ishara nzuri kwa mtu mgeni katika mji huu. Itabidi niagize teksi kwenye mtandao. Hizi matwana za mjini huenda zikanichenga usiku. Nikipitishwa nikaonekana sijui nitakuwa mgeni wa nani. Baba alinipa pesa za kutosha. Nitatumia kiasi fulani kujihakikishia usalama wangu, Chale alijisemea. Saa 2 kamili ilimpata Chale katika kituo cha mwisho cha gari aliloabiri. Alishukia hapo. Aliangaza macho kuhakikisha kwamba alikuwa salama, kisha akatoa rununu yake na kuagiza teksi. Aliona kwamba dereva angewasili baada ya dakika 5. Teksi ilifika. Chale akaiabiri kuelekea kwenye hoteli ambako angelala kuisubiria siku yake ya kwanza katika chuo kikuu cha Seraji. Yaelekea kwamba maisha yangu yamejaa safari. Natumai hii inayoanza pia itakuwa ya heri kama zilivyokuwa zile za awali, Chale alijisemea huku akishuka kutoka kwenye teksi. Uwanja wa chuo kikuu cha Seraji ulijaa watu sisisi. Chale alipofika hapo saa 1 asubuhi alipata milolongo mirefu ya wanafunzi waliokuwa wakijisajili. Wapo waliokuwa peke yao, wapo waliokuwa wameandamana na wazazi wao. Hili la kuandamana na wazazi lilimchekesha kidogo Chale. Alikumbuka mama yake akishikilia kwamba alitaka kumleta Chale chuoni. Unajua Chale ana mguu. Nani atabebea sanduku? Nani atasimama kwenye milolongo hiyo kwa muda mrefu? Bi Pili alimuuliza mumewe. Chale alikumbuka wakiangua kicheko na babake kujibu, kwani hao wengine hawana miguu? Chale alijiunga na wenzake kwenye mlolongo. Mlolongo wa kusajili wanafunzi wa kitivo cha afya na tiba haukuwa mrefu mno. Chale alisimama nyuma ya kijana mmoja wa kike aliyekuwa kavaa kofia. Hili lilimfanya atake kucheka. Alijua kwamba angekuja na mama yake angemwambia kwamba wasichana wa aina hii anapaswa kuwaandaa kama ukoma. Hata hivyo, alipuuzilia mbali wazo hilo. Zamu ya Chale ya kujisajili ilifika baada ya safari ndefu iliyotishia kuitia kwenye mtihani subira yake. Alipoiona meza ya usajili, moyo wake uliamka kutoka kule ulikokuwa umetulia na kuanza kupiga kwa nguvu. Hakika Chale hakuogopa lolote. Watu walizoea kusema kwamba hata ukambi na saratani zilitoroka zikamwacha. Hii haikuwa Shughuli nyepesi. Kwanza palikuwa na hatua ya kuthibitisha kwamba huyu ndiye Chale halisi. Hata ilipofika hatua ya kuvikagua vyeti vyake na kusajiliwa rasmi, Chale alikuwa ameamini maneno ya wenzake kwamba kusomea chuoni si mchezo. Shughuli hii ilipisha kujisajili katika kumbi za malazi. Hapo pia Chale alitarajia kupata mlolongo. Binti aliyemsajili alimwelekeza kwenye afisi ya mapokezi kwa shughuli hii. Chale alifika kwenye kidirisha ambapo huduma hii ilitolewa saa 7 adhuhuri. Hakuwa na bahati. Mwenyeji wake alikuwa ameenda kupata chamcha. Ilibidi ajiunge na wenzake kwenye kihoteli kilichoandikwa Students Cafeteria kupata chakula cha mchana. Baada ya chamcha, Chale alipata chumba katika jumba la Mtakatifu Rodriguez. Kutoka hapo, Chale alianza kutembea kuelekea bwenini. Alikuwa anachukua hatua ya mwisho kuukabili mlango wa bweni lake aliposhtukia mtu anamshika begani. Mungu wangu, Sudi, rafiki yangu, kipi kikuletacho huku? Umemleta mwanao? Chale alisema huku akimtazama Ghulamu ambaye alikuwa amesimama karibu na Sudi. Chale, baraka gani hii? Kumbe tungekutana tena katika mazingira kama haya. Ndiyo, wanasema kuwa milima tu ndiyo haikutani. Umepita muda tangu tuonane ana kwa ana. Ni nini kimekuleta huku? Chale aliuliza huku akimtazama tena yule kijana aliyekuwa anawachungulia macho. Imenileta kiu ya elimu. Imenileta azma ya kujiboresha. Naifuata nyota yangu pia. Tulipokutana kule nilikuwa muuguzi mwenye cheti. Cheti hiki kimeniwezesha kujiendeleza katika taaluma ya uuguzi. Ila nimekuwa nikihisi kwamba ninahitaji kuzama zaidi katika taaluma hii ya tiba. Mtu huwezi kufanya kazi na daktari maarifa na ukabaki pale pale. Yeye ni mtaalamu mahiri wa upasuaji, lakini pia amezamia upasuaji wa viungo maalum vya mwili. Kwa ufupi, Prof, mimi ni mwanafunzi mwenzako. Nitakuwa nikisomea shahada ya kwanza katika uuguzi. Baadaye nitajiendeleza, Sudi alimwambia Chale. Chale na Sudi walikumbatiana. Michirizi ya machozi ya furaha iliwatiririka. Katika kukumbatiana huko walikumbuka maisha yao ya awali. Walikumbuka kule kukutana kwao.